Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Viongozi wa kidini hapa Mombasa wanaitaka serikali iruhusu misikiti kujisajili kama mashirika kwenye jamii, yani maarufu RBO. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la viongozi wa kidini Pwani, Sheikh Abu Katada, wanasema hii itasaidia kwa usimamizi wa shughuli zote ikiwemo nidhamu, sheria na hata ufadhili wa miradi.
Tutatoa pendekezo yetu badala ya kuwa ama mbali na CBO tuwe na RBO ambapo kwamba itakuwa inajali haki za sehemu za dini ama institute za kidini. Kwa hivyo tumekutana hapa kwa ajili ya kuhamasishana jambo kama hilo. Ipo haja kama jamii ya Kiislamu tuwe ni wenye kusajili misikiti yetu, madarisi zetu na hii serikali, ili tuwe ni wenye kutambulika.
Vile vile viongozi hao wametoa wito kwa jamii ya Waislamu kujiunga na baraza la SUPKEM.
Wa Waislamu wote katika nchi yetu ya Kenya kujisajili na kujihusisha na masala ya SUPKEM. Kama vile tunavyojua sisi kama Waislamu, SUPKEM inatambulika na serikali kwa sababu wao ndio wawakilishi wa Waislamu rasmi. Na tungeomba pia serikali chini ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto, kama anavyoweza kusaidia makanisa, hata sisi Waislamu tuna haki katika hii nchi, na tuomba kwa unyenyekevu pia misikiti yetu, madrasa zetu zisaidiwe na serikali, na tutashukuru.
Wakati huo huo, shirika la kutetea haki za binadamu la Vocal Africa limeahidi ushirikiano na misikiti zaidi iwapo zitajisajili rasmi na kutambuliwa na serikali.
Sisi tunaunga mkono lile jambo wanalolifanya and we are really interested in partnering with them kwa sababu tuko na programs nyingi sana za safety and security, but we cannot reach out to them kwa sababu they are not registered. But once wakipata hizi registration, we will be even willing to subgrant them some of these grants that tunapatiwa na wafadhili wetu.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.